Tunayatoa maji Mswaha, tunayaleta Tabora kwenye chujio, tunayapeleka Sideni, yanapanda mpaka juu ya mlima Mhandeni, mahala ambapo kesho kutwa utapanda Mungu akitujalia. Na kutoka juu ya kilele cha mlima Mhandeni, shida yote ya maji ya wilaya ya Handeni unakwenda kuimaliza Mheshimiwa Rais. Jambo hili halitasahaulika kwa vizazi na vizazi, kwa sababu mara ya mwisho kupata mradi mkubwa wa maji ilikuwa ni miaka 50 iliyopita, mwaka 1974. Mheshimiwa Rais, jambo la pili kubwa ambalo linakufanya uingie kwenye historia ambayo itaishi milele na milele kwa vizazi vingi vijavyo, barabara ya Handeni Kibilashi Kiteto Kondoa Singida ni jambo ambalo lilikuwa limeshindikana kwa miaka mingi. Leo hivi ninavyozungumza, yupo mkandarasi site anafanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa Rais, kazi inafanywa, barabara inajengwa kwa kiwango cha lami, na hii inakwenda kufungua uchumi wa mikoa karibia mitano ambako barabara inapita. Mheshimiwa Rais, barabara ya Handeni Mziha Turiani imezungumzwa kwenye ilani ya uchaguzi kwa zaidi ya miaka 20. Wewe Mheshimiwa Rais umekuja na historia kwenye hili inakuingiza tena kwenye kumbukumbu za vizazi na vizazi kwa kipindi kirefu. Unajenga barabara ile kwa kiwango cha lami kutoka Handeni kuelekea Mziha, na tayari umeshatenga bajeti kilomita 30 kutoka Handeni mjini mpaka Kang'ata. Mheshimiwa Rais, sisi wana Handeni hatuna cha kukulipa isipokuwa mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba kama uchaguzi utafanyika mwezi huo, sisi tutakulipa kwa wingi wa kura ndani ya boksi. Kura zako amekuonyesha hapa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, kwenye afya tumekuwa na hospitali ambayo ilikuwepo toka mwaka 1961, ilishachakaa, ilishachoka, ikawa inavuja, lakini wewe ulipoingia madarakani kila mwaka umeleta milioni 900 kila mwaka kwa miaka yote minne, na hivi sasa tuna hospitali yenye hadhi sawa na hospitali ya wilaya pale. Mheshimiwa Rais, kwa furaha nilionayo mimi mbunge wa Handeni, kwa furaha nilionayo, siku maji yatakapotiririka baada ya mradi huu mkubwa kukamilika, mimi Kwagilwa Ruben Samtago wa Mamba na Gwana Longishu nimewaahidi wananchi hao, na ahadi nao, nitaoga hadharani. Hicho mnachosubiri kukiona hamtakiona, maana nitaoga na nguo. Baada ya kuyasema haya, asante sana Mheshimiwa Rais, na kushukuru sana kwa nafasi.